Watumishi wa Mungu wametakiwa kufanya kazi kwa bidii bila kujali mazingira, nyakati na nafasi zao pindi wanapoitwa kumtumikia Mungu na kanisa lake. Wito huo ulitolewa Jumapili Februari 23 mwaka huu 2025 na Askofu Profesa Moses Masamba Ntuka, Dean ACK, alipoongoza ibada ya kumweka kitini Archidikini wa Archidikonari ya Kategi Venerable Gakura Benson Murithi.
Kwa hivyo lazima Wakristo, lazima amini, lazima sisi tujue kutii, kuwa obedient. Na ile huduma tunafanya iko na mwenyewe, na mwenyewe ni Mungu. Kwa hivyo kazi ile ameitia watu wa Archidikoni ya Gategi, ile ameitia Archidikoni na mabishop, lazima tutii, tuifanye. Tutaifanya ili jina la Mungu litukuke. Si jina yangu askofu, si jina yako Archdeacon.
Akizungumza mara baada ya kuwekwa kitini Archidikini Venerable Gakura Benson Murithi alisema atafanya kazi hiyo kwa kumtanguliza Mungu mbele, huku akiomba ushirikiano kwa waumini wa Archidikonari ya Kategi.
Trust in the Lord with all your heart and lean not your own understanding. In all your ways submit unto him, and he will make your path straight. As I conclude, my slogan is, everybody is somebody. May the peace of the Lord, which surpasses all human understanding, be with us now and forevermore. Amen.
Amen. Amen. Amen. Thank you.
Ibada hiyo ilifanyika katika kanisa la Mtakatifu Mariam St Mary's Gategi na kuhudhuriwa na mke wa Askofu Masamba Lay Canon Dr. Lucy Masamba, wachungaji mbalimbali na waumini kutoka ndani na nje ya Archidikonari ya Kategi. Kutoka hapa katika kanisa la Mtakatifu Mariam Kategi, jina langu ni Michael Luoga.